Diva, what's up?
Yes. Safi.
Pendeza sana.
Asante.
Umetumia muda gani kujiandaa mpaka ukawa sexy kama hivi?
Masaa mawili au matatu.
Kama ngapi hapo tunaweza tukahesabu?
Ah, ila kawaida tu.
Ngapi?
Ya kawaida tu.
Milioni 2 3.
Haifiki.
Haifiki.
Yeah.
Unajisikiaje katika party kubwa kama hii ambayo ameandaa Jux ikiwa ni birthday yake?
I'm happy, nimefurahi. Kusherehekea kuongeza umri sio kitu kidogo. Yeah, kwa hiyo nimefurahi sana. Yeah.
Utegemee labda nawe unafanya kitu chako kama kikubwa kama hiki.
Of course mimi mwenyewe sina siku yangu ya kuzaliwa, kwa hiyo lazima nifanye.
Lini?
Mwezi wa 3 tarehe 23.
Ishapita kwako. Mwaka huu ulifanya wapi?
Nikumbuke kidogo. Na sikufanya. Nilikula na yatima.
Ulikuwa na yatima. Ni kitu kizuri sana wanachokifanya wasanii kwa sasa. Unahisi kwamba siku hiyo wangekuwa wanaitumia kwa ajili ya kufanya vitu kama kurudisha shukrani zao katika jamii?
Yeah.
Unahisi hivyo sio? Na umekuwa na ukaribu na Rich Mavoko. Kwa sasa Rich Mavoko haijulikani yuko wapi, anafanya nini kwa sasa. Wewe kama mtu wake wa karibu, una kitu gani ambacho unakijua kuhusu Rich Mavoko?
Nachojua ni ametoa nyimbo inaitwa Ndegele.
Regele.
Yeah.
Na wakati anafanya production na kila kitu, wewe ulikuwa ni mtu wake wa karibu ambao unafahamu.
Yeah.
Ulisaidia nini katika nyimbo ya Rich Mavoko?
Of course ni ushauri tu, sijamsaidia kitu chochote. Yeah.
Sakata yake ambalo inaendelea kuwepo WCB ama kutokuwepo WCB, wewe kama mtu wake wa karibu unalichukuliaje?
Silichukulii vyovyote kwa sababu ni mambo yake personal. Vile ni vitu vyake yeye na hanihusishi. Kwa unaweza kuona kabisa kwamba ni mtu anataka ni kwamba ni vitu vyake privacy yeye kama yeye. Yeah.
Umefanya ngoma yake, umefanya ngoma moja na yeye, ni ngoma yako imekuwa kubwa sana. Unafikiria kufanya ngoma nyingine na Rich Mavoko?
Yeah.
Tegemea lini?
Soon, kwa sababu bado ona inaendelea kufanya vizuri.
Kapo Bongo imekuwa ni kitu ambacho kinafanya muziki unakuwa mkubwa ama wasanii wanatengeneza sana pesa. Umefikiria kuwa serious na Mavoko kufanya kapo ili kufanya muziki uwe mkubwa zaidi kama Vanessa na Jux hivi tunavyoona?
Bado hatujajua.
Hamjajua, ila tutegemee very soon itakuwa hivyo.
Yeah. Maybe. Sijui.
Na moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni kuhusiana na swala lazima la kujibrand ama kutafuta kitu ambacho watu waendelee kukuzungumzia. Wewe kwa upande wako imekaaje? I mean Kiki.
No, mimi sifatagi kiki, kiki zinanifuata. Yeah, kwa ukifanya kitu kizuri lazima watakutafuta. Kwa mimi naamini katika mziki wangu, naamini katika uzuri wangu, katika brand yangu. That's all. Siamini katika mambo ya kutafuta. Ukiona chochote umekisikia basi ujue ni kimetokea, ila sijakitengeneza.
Barnaba ameachia albamu yake juzi, siku kama 3-4 zilizopita. Sikupata nafasi ya kuongea na wewe. Wewe kama Lulu Diva, mtu ambaye alikutambulisha kama mtu ambaye anajivunia kuwa na wewe katika industry hapa. Wewe kama kutanguliza albamu kama vile unaichukuliaje?
Nachukulia ni kitu kizuri na anani impress kwa na mimi one day nategemea kufanya kitu kama alichokifanya.
Umekuwa na nyimbo nyingi sana, tutegemea albamu lini?
Mipango. Yeah.
Unahisi soko limekaa vizuri kabisa kwa Lulu Diva kutoa album?
Yeah, soko liko vizuri. Yeah, ni kujipanga tu.
Thank you mama.
Asante.